Haya, inapoanzia ndo hapo hapo inapoanzia. Tony, nilikuwa nakwambia ngoma ambayo unaisikia hapo, nilikuwa napita kwenye folder la Alikiba.
Yeah.
Ni ngoma ambayo alikuwa anaimbia yatima, na hii ngoma ni ngoma ambayo ikanikumbusha kwamba huyu jamaa ni mmoja ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutanuka kicontent.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye ana uwezo wa kuandika kuhusiana na yatima, akaandika kuhusiana na kula tu, akaandika kuhusiana na everything.
Nakula tu eh.
Yes, and nadhani moja ya vitu ambavyo nimeshajadili na watu mara nyingi na nikadhani kwenye WeTalkMusic leo inabidi tumgusie Alikiba na uwezo wake.
Tumguse.
Unaweza ukazungumzaje uwezo wa kwanza wa storytelling wa Alikiba?
Storytelling. Storytelling kwenye nini sasa?
Everything. Ana uwezo wa kuelezea hata uwezo wa kula tu.
Yeah.
Anaweza kutupa story ya Makmuga.
Nadhani Alikiba storytelling ana vitu viwili tofauti. He's good in storytelling kwenye wimbo akiwa anaimba kama hivyo, usiniseme napenda kula ni okay, so story ina relate kabisa ni kwenye maisha ya kawaida ya Mtanzania, sio Mtanzania actually, ya binadamu kupenda kula na vitu kama hivyo, kwa anaelezea story vizuri kwenye wimbo. Ila mi Alikiba huwa simuenjoy akiwa anaelezea story like anaongea, yani labda interview anaelezea kitu, storytelling kwa upande huo Alikiba bwana simuenjoy, yani kama ambavyo labda nitamsikia labda nani Diamond akielezea story, yani unajua Diamond mwenyewe kwenye interview, au sio?
Okay.
Mwambie hivi Diamond, hebu niambie labda how much do you make pengine kwa matangazo tu ambayo unafanya ya mtandaoni, jinsi ambavyo ata break down zile issue ataongea, unapata kitu.
Okay. I'm telling you Tony, umeongea kitu kikubwa sana na mimi nimewahi kufanya kazi kwa ukaribu na Alikiba kwenye project.
Okay. Yeah.
Nimewahi kuwa msemaji kabisa nikajikuta niko mbele pale nazungumzia tour yake ile, unajua.
Yeah. Unforgettable?
Yeah.
Yeah, man.
Nilikuwa msemaji, nilizindua pale, unajua, unakumbuka tulikuwa tunafanya nao kazi.
Yeah. Yeah.
So, moja ya vitu ambavyo niliviona kiukweli ni kwamba ambavyo wasanii wanaweza wakajifunza pia ni kwamba tunahitaji tusichukulie tu kila mtu anaweza kuongea.
Yeah.
Ni kitu ambacho hatujazaliwa kukifanya. Kama ambavyo mimi siwezi kuwa msanii nikaimba, nadhani kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuongea kuliko, kuna mwingine ana uwezo wa kufanya kuliko kuongea, kuna mwingine anaongea kuliko kufanya, na tunakutana nao.
Kabisa. Kuliko kuongea, yeah. Kufanya, yeah.
So I think wasanii kuna baadhi ambao wanahitaji kupata kabisa brush kabisa shule, sababu zipo hizi shule.
Ndio maana
Unataka kusema Alikiba ni mmoja wapo? I think so. To me, siwezi kukubishia.
hasa kwa time ambayo Alikiba amehudumia game, au sio? Alafu leo hii tukisema tumtafute mtu amtut au amcoach jinsi ya kuongea na kujielezea,
No, public speaking ni kitu unajifunza, hata ni kozi mpaka miezi 3 zipo.
na anaweza akamaster.
Hey.
Of course I think to king kama unaweza ukafanya jambo kwenye hilo unyama, lakini kiukweli mi simuenjoy vizuri Alikiba akiwa anaelezea kitu fulani kwa kuongea.
Yeah. Okay. Akiongea.
Stories za kawaida I think iko vizuri kwa sababu ni kila mtu, lakini when it comes to labda mnapiga interview inabidi Alikiba aongelee kuhusu issue fulani, ataongea utamuelewa, ila hakuna utamu fulani.
Nah.
Ndio maana nimekutolea mfano mtu kama Diamond, nimekutolea mfano mtu kama Ommy Dimpoz.
I dig.
Unajua Ommy Dimpoz akiwa anaelezea story, unajua
Ehe. Mbona tivu wake umtaji?
umesoma sijui watu kama hao, yani anaweza akachukua tension ukamsikiliza na ukamwelewa, but Alikiba hiyo hana sana kwenye upande huo.
Unajua? Yeah, definitely.
So kitu gani au kwa nini labda anaweza akawa anawaza mambo tofauti ambayo yapo catchy
Lakini anaweza labda namna yake ya kuelezea nzuri ni kwenye nyimbo, anahadithia vizuri sana jamaa.
ni kwenye nyimbo? Ndio, of course, ndio maana nasema uwezi ukawa mzuri kwenye kila kitu, lazima una engo yako ambayo uwe ni noma, unanielewa?
Na.
So Alikiba I think Mwenyezi Mungu amempa hiyo talent ya kuimba kama iwe ndo sehemu yake nzuri ya kuweza kuelezea kitu, umenielewa? Kwa nini labda anakuwa na mawazo tofauti, anatengeneza nyimbo catching ideas tofauti? I think ni kwa sababu pia Alikiba anasikiliza mziki tofauti, umenielewa?
Okay.
Alikiba nakumbuka ni jana tu nilikuwa naangalia interview. Najua sasa hivi ana tour ya 20 years kwenye game, ameanzia Kenya. Yeah, na nilikuwa naangalia interview yake moja jana na mzazi Tuva. Yeah, Willy Tuva, yeah.
Willy. Shout out kwa Will Tuva bana.
Big time kabisa.
Ni mmoja ya washikaji ambao wameunganisha sana ya kiukweli.
East African music. Yeah.
Anafanya kazi nzuri pale Citizen.
Umesoma.
Yeah.
So Alikiba pia alikuwa anaulizwa hiyo, yani Kitu gani kinafanya nyimbo zako ziendelee kuwa, nyimbo zako zinasikilizwa, yani hazichoshi, like best of all time and timeless. Yeah. Wanasema ni timeless music. Unasema ni kwa sababu anasema anasikiliza muziki mingi sana, anasikiliza French music, anasikiliza Portuguese music, anasikiliza Bongo Flava, anasikiliza Kenyan music, anasikiliza upcoming, anasikiliza legend, anasikiliza kila aina ya msanii. Umenisoma? Mimi namuelewa mtu kama huyo, anakuwa ana ideas nyingi, anakuwa anaweza akaelezea vitu vingi kwa namna tofauti, kwa sababu amesikia story nyingi kwa watu tofauti wakielezea kwa namna zao.
No. Unataka kusema nini?
Umesoma?
Kwa sababu umenifikirisha kitu kimoja. Unataka kusema nini kwamba
Eh, eh.
kuna wasanii wengine hawanani?
Nataka kusema hivi, nataka kusema hivi, kuishi kwingi kuona mengi, kwa hiyo kusikiliza vingi, kujua vingi na kutoa vitu vingi tofauti.
Hawaishi. Kwani wasanii wengine hawaishi kwingi? Okay.
Eh.
Yes, na issue moja ambayo tumezungumza hapo kuhusiana na Alikiba ambayo unaweza nikairelate ni kwamba unajua mwanzo, kama unakumbuka, wasanii hawakuwa na tabia ya kuwa na wasanii.
Yeah. Yeah.
Unakumbuka?
Yeah.
Na ikaja kama trending baada ya Diamond kuja kuwa na kundi lake lile kubwa.
Yeah.
Lakini kuna siku nilikuwa nawaambia watu, nikamwambia unajua kuna kitu kinaitwa holistic approach ambayo ni ya kitaalamu kabisa kwamba unaambiwa kwenye ofisini inabidi ufahamu kwamba Tony ambaye anaenda geto kwake pale ndio Tony huyo huyo anakuja ofisini.
Okay. Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ukitibu matatizo ya Tony nyumbani kwake, unatibu matatizo ya Tony ofisini.
Ofisini kwake, yeah.
Na ukimsababishia Tony matatizo ofisini, sometimes anakuwa nyumbani.
Ofisini nyumbani.
Ndio maana unaambiwa inabidi sometimes ujitenge mambo ya ofisini uweke huku na nyumbani hivi.
Yeah.
Unaambiwa wewe ujitahidi, lakini unashauriwa kwamba ujue hiyo idea kwamba binadamu ni yule yule kwenye sehemu nyingi.
Yeah.
Sasa tukija kwenye hao watu wawili, Diamond ulisema kuhusiana na uwezo wake wa kuongea, kakulia Tandale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tandale ni sehemu ambayo kwa Dar es Salaam tunafahamu maisha yao, ni sehemu ambayo ni tuseme ni kama slums.
Yeah, man. Yeah.
Ni maeneo yale yale Tandale, sijui ni Uswahilini.
Kabisa.
Kwa hiyo sense ya privacy ni ndogo. Yaani sehemu unapoenda tuseme chooni unapoenda, nyumba unayoishi tu, yani kutoka kwa jirani yako, kila siku asubuhi ukiwa unakula everything, hata wewe hakuna privacy.
Mm. Yeah.
Una deal na watu every time, unalazimika kudeal na watu hadi kwenye mswaki, dawa ya meno.
Yeah, man.
Unajua mimi by the way nimeishi Mwananyamala.
Yeah. Okay.
Geto yangu ya kwanza kupanga mwenyewe nimeishi Mwananyamala, unajua.
Yeah.
So unafahamu ni sehemu ambayo sense ya privacy hamna. Mimi nilikuwa geto kwangu, unapiga mziki afu umemaliza zako ngoma inaisha, unasikia rudia, kumbe mama.
Si unajua kumbe naye alikuwa anaenjoy. Shout out Mento Mwananyamala, man.
Yes. So huwa na miss yale maisha, to be honest.
Yeah.
Sijazaliwa Ushuani lakini nimezaliwa kijijini.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo kuna sense ile ya nini, sio kama Uswahilini, lakini point yangu inarudi ile ile kwamba kwa ukubwani hivi vitu vinatuathiri.
Yeah.
So vinatuathiri kwa namna positive au negative.
Yeah.
Na ni vizuri tukajua sisi ni kama mashine kubwa ambayo lazima ujue una function vipi.
Yeah.
Hawa watu wawili, Diamond ana uwezo wa kudili sana na watu kwa sababu kakulia maeneo kama yale.
Yeah.
Kwa hiyo usishangae Diamond akiwa na click.
Lakini Alikiba ni mtu wa Kariakoo pia.
Sasa nakwambia kuna tofauti ukienda Kariakoo, kama unaweza kustudy, mimi nasafiri huwaga napenda kustudy jamii sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kariakoo kuna sense ya privacy.
Indo sana, Kariakoo indo sana.
My kinoma. Yaani Kariakoo ni sehemu ambapo ni unaona watu tuko sehemu moja lakini kila mtu ana ratiba yake.
Yeah. Na nadhani okay, kitu ambacho hata kinatudanganya ni kwa sababu Kariakoo ni sehemu muhimu. Unajua ni soko la kimataifa.
Exactly.
So wengi ni wanatoka Kimara, wanatoka wapi, wanatoka wapi. Watu wa Kariakoo zaidi, of course man, they are wako ndani sana.
Kariakoo by the way, kwa maneno mafupi, ni sehemu watu wasiojuana wengi wanakutana kufanya jambo moja.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Sio kama Tandale.
Yeah.
Tandale unajua rafiki yako ana date na nani, anaingia kwenye chumba kipi. Yaani kuna ule mwingiliano ambao lazima utakuja una uwezo wa kudeal na watu. So I think tukimzungumzia mtu kama Alikiba, tukirudi sasa kwenye kwa nini hata uwezo wake akizungumza na nini sio mzuri kwa maana ya public speaking.
Yeah. So mzuri. Yeah. Yeah.
Hata ukimuona Alikiba, mimi nimefanya naye kazi ni moja ya mtu anapenda kukupa sense ya sipatikani, I'm not available.
Okay, I think ni kwa sababu anajua huo uwezo wake wa sio mzuri sana wa kuwa ni mtu wa kuongea mara kwa mara.
Sio mzuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata yeye mwenyewe haenjoy kuongea hicho anachokisema.
Yeah, okay.
Lakini ukirudi kwa Diamond, Diamond akifika ofisini kwa mfano pale, ni mtu anayetamani kuongea na kila mtu ambaye yuko pale.
Yeah. Mm.
Yaani Na sio kwamba eti anazoeana na wewe anakujua, hapana, lakini tu Diamond haoni kazi kukupa tano, kufanya nini, kuchunguza hii mixer gani? Unajua huyu jamaa ndio huku nani anafanya nini hivyo yani.
So unadhani ina impact kwenye music wise?
Sio music. Hii by the way tunachokizungumzia hapa ni impact hata kwenye maofisi yetu.
Yeah.
Yaani kwenye professional zote. Yaani jinsi ambavyo umekuwa una uwezo wa kudeal na watu ndio hivyo hivyo utadeal na watu. Kwa mfano wewe Tony, umekuwa mara nyingi unaniambia kuhusiana na issue ya wewe mwanangu, kuna mwanangu hapa, msaidie bwana huyu chali.
Yeah. Yeah.
Unajua sio kila mtu anayo ile.
Okay.
Yeah. Sio kila mtu anayo. Rudi hata kwenye muziki, sio kila, kuna wasanii wakubwa sana lakini ukimuuliza hivi huyu msanii amewahi kumtoa nani?
Yeah.
Hujui. Mimi nimefanya kazi miaka 10 kwenye game.
Yeah, man.
Kwa hiyo I can tell you kwamba hizi tabia zinaamua sisi ni kina nani ukubwani. Kwa hiyo I think tukirudi sasa kwenye point ya Alikiba, ni vizuri akajua yeye ana function vipi.
Of which he knows kama hata anakuwa sana ajiwekiweki karibu na hizi media na nini nini kuongea ongea, then anajua shida yake.
Halafu lakini sasa inabidi afanye hivyo, inabidi awe na watu nyuma ambao wana uwezo huo.
Si ndio nasemaje? Ni kwa sababu okay, kwa mfano mtu kama Kanye West, Akon ana mdogo wake mmoja hivi anaitwa Kabul. I don't know kama nimelitamka vizuri jina lake. Kabul au Kabul, something like that.
Kabul.
Kabul somewhere.
Ni mji mkuu, by the way, ni mji mkuu wa Afghanistan.
Madini.com.
Yeah.
So yule yeye ni na nachokijua ni exclusive manager wa Kanye West.
Okay.
Exclusive manager.
Manager.
Like Kanye sasa hivi sana anataka kurudisha hizi. By the way, Kanye sio kwamba anataka, process hizo zimeanza tayari, na kitu ambacho watu hawajui ni kwamba wafanyakazi wapya wa Yeezy, kwa sababu ile fall down yake financially, amewapiga chini wale ambao ni professionals. Sasa hivi ameajiri interns.
Okay.
Umesoma? Yeah, hasa wale interns wanakula dola 16 kwa siku.
Vijana wa intern wamekula mashavu. True story. Okay.
Umesoma? Na amewapa kila kitu. Unaambiwa Yeezy company sasa hivi mtu pekee ambaye ni professional na CV anachokifanya ni mpishi anawapikia chakula. Umenielewa?
Na ndo dunia tunapoelekea, trust me.
Yeah, mpishi ndio professional, lakini wengine wote designers, watu wanaoshona, I don't know, creative ni nini nini, wote ni interns, bro. Umesoma?
Okay.
Na anarudi yani Kanye is coming na Yeezy again baada ya kuwa dropped.
Okay, point yako?
Point yangu ni nini? Kwamba yule alikuwa ni exclusive manager wa Kanye. So kama Kanye hivi amerudi na Yeezy, umesoma? Kanye hatakiwi kuongelea hiyo, sababu that's exclusive. Kila mtu anajua kwamba Adidas ilimpiga chini Kanye, sijui Balenciaga, sijui na nini na nini. So now watu wataka kujua way forward, then anarudi na Yeezy, anarudi yeye kama yeye. Sasa ile exclusive nani anaenda itangaza?
Lazima uwe na uwezo huo wa kuongea.
Ukiwa na huo uwezo, umeona mtu kama, ndo tunarudi tena, mtu kama Harmonize, let's say, akiona jambo lake, unajua anataka kuliongelea, ataita press, ataongea mwenyewe kwa sababu he knows jinsi gani ambavyo anatakiwa kufanya watu iwe catching.
Yeah.
So yeah,
Yeah, na by the way, lakini unajua Harmonize pia ana humbleness fulani ambayo sio kwamba yuko bold hivyo. Unamfahamu in person.
I know him, yeah.
Tutakuja kumuongelea siku nyingine anyway.
Umesoma?
Hey, inatanuka.
So point yangu ni kwamba Kanye alikuwa na mtu huyo ambaye ni anaongea kuhusu exclusive. Sasa hivi naanza kurelate why alikuwa na mtu wa exclusive Kanye baada ya zile issues zake na Kim Kardashian.
Yeah.
Ni mtu wanasema ni outspoken.
Exactly.
Kanye ni mtu ambaye anaongea his mind like anytime na anaongea chochote ambacho yeye kwake anadhani ni sawa. Wewe utakichukuaje? Then that's your problem. Umenielewa? So naelewa kwa kampuni kama Good Music, bosi kuwa na mtu wa kuwa anaongea exclusive zake, that means wanajua labda ni mtu hawezi kujicontrol akiwa na express au nini.
Yeah. By the way, wenzetu nadhani mifumo yao ipo tayari.
Yeah.
Yani kila kitu, yani kila mtu unayemhitaji, hata wakusafirishia, yani everything imeshasetiwa. Sisi hatupo hivyo.
Ndo maana kama mtu kama Wiz Khalifa, labda Snoop,
Mingine hatuitumia. Yani hao jamaa bana wamesha move wako mbali sana kinoma noma.
mtu kama Snoop, mtu kama Wiz Khalifa, yeye hadi ana mtu wa kuroll vitu vyake.
Men, yani wale jamaa unajua nchi yao ni ya ubepari kwenye level ambayo sisi sometimes unajua mfumo wa siasa unatuathiri.
Umesoma? Eh. Yeah.
Lakini all in all ni kwamba tunarudi pale pale kwamba ni vizuri wasanii wetu wakajua. Kwa mfano hii umeiraise Alikiba kwamba haumuenjoy. Nadhani sio mtu mmoja, ni wengi. Sio kwamba ni mtu hata yeye mwenyewe anajua hajui kuongea mbele ya watu.
Aha. Yeah.
Kwa hiyo nadhani public speaking ni kitu, ni kozi inabidi apite.
Yeah.
Sababu inawezekana kuna jinsi tunafundishwa, hata ukienda YouTube utaona. Na nadhani kitu kizuri sana Tony umekiongea kuhusiana na Alikiba. Anyway, nadhani tutakuwa tunaongea mengi kwenye WeTalkMusic, lakini let's talk about Anjela Saga.
Yeah. Anjela.
Anjela, The wanaita ni the Black Angel, something like that.
Anjela. Kwanza ulinipa story ya yule binti.
Yeah.
Ulimfanyia interview?
Anjela
Au ni Harmonize?
nimefanikiwa kufanyia naye wakati anatambulishwa, sio kama msanii tu wa Konde Gang, I mean aliyefanya ngoma na Harmonize All Night, ambayo Harmonize nakumbuka alitoa nafasi kwa yoyote msanii wa kike ambaye hajatoboa, unajua sio mkubwa, anaweza kufanya naye kazi, na alitoa nafasi kwa mashabiki like comment jina lake kama unamkubali then nafanya naye.
Yeah.
So wakati anapata ile nafasi Anjela wakashirikiana kwenye All Night, ngoma ambayo watu wanasema sasa kwa nini Harmonize hata kamshirikisha kwenye ngoma kama ile, yani All Night.
By the way, hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa naamini kwamba All Night haikuwa wimbo ambao uliandaliwa kwa ajili ya Anjela.
Yeah.
Lakini nilielewa the fact kwamba Anjela alikuja kwenye project ambayo tayari Harmonize alikuwa nayo.
Alikuwa nayo, yeah.
Lakini kwa story ya Anjela ukiangalia na content iliyopo kwenye ile ngoma, jinsi ambavyo walianza kumportray ilianza kusound tofauti, yani against hata alivyo.
All Night, yeah, ni tofauti.
Unajua?
Unatamani hata Harmonize angekuwa ndo ameachia Never Give Up sasa ile na Anjela. Never, never, afu kamshirikisha.
You see, amempigisha mle. Au hata duniani ngoma fulani ya kufikirika ambayo anaweza kaportray ile sympathy ambayo alipata kwa jamii sababu ya ule tatizo la mguu wake.
Yeah. Mimi naelewa kilichotokea. Naelewa kilichotokea kwa fact kwamba Harmonize alikuwa tayari ameandaa project na akasema natamani kumshirikisha msanii wa kike.
Yeah.
So ni Anjela ameikuta project na tumekuja kujua hali ya afya au hali ya Anjela baada ya kuwa tayari amepatikana, sio before amepatikana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kulaumu hiyo issue. So mimi nilipata nafasi ya kumfanyia interview Anjela na Harmonize wakati amekuja kutambulishwa kama msanii pia wa Konde Gang, kwa sababu tayari alikuwa ameshafanya ile ngoma, unanisoma
Yeah. 2022 hiyo mwezi wa 3 ilikuwa.
ndio ameachia ile project eh?
Yeah.
Yeah, kwa nini?
No, nyuma aliachia mwezi wa pili, lakini mwezi wa 3 ndo alitambulishwa rasmi.
Basi mimi ilikuwa ni kabla ya ule urasmi.
Okay.
Yeah, ule mwanzoni.
Kwa ni mwanzoni sana wa 2021.
Yeah, I think the same week wakati nilikuwa Times FM bado, yeah.
Ulikuwa Times bado? Okay.
Kwa hiyo nilifanya nao interview, wote walikuja, Harmonize na Anjela. By the way, that's moja ya interview ambayo niliongea vitu vingi sana na Harmonize. Ndio interview ambayo nakumbuka for the first time Harmonize alireveal kuwa ana wimbo na Bob Marley. Yeah, Harmonize alisema ana wimbo na Bob Marley.
Oya, huyu jamaa Bob Marley vile vitu vyake ndio vime au Bob Marley yupi?
Nilimuuliza hivyo hivyo, man, ni tena nakumbuka swali. Nilisema Harmonize, kila mtu anajua Bob Marley is no more. Umefanya naye vipi wimbo? Akaniambia man, utashangaa hivyo lakini nimefanya naye wimbo, nina wimbo na Bob Marley. So namuelewa kwa sababu juzi juzi tu Sarkodie, rapper kutoka Ghana, kaachia ngoma yake tena kashirikishwa na Bob Marley.
Oya, Konde Boy unachukuliaje mwanangu? Tuna exposure ya ni nini huwa kinatokea hata kina Tupac, hata kina Aaliyah wana ngoma na Chris Brown ambao ni latest, we know that.
Yeah. Umenisoma? Yeah man.
Lakini yeye ilitokeaje?
Akuniambia mazingira, ila kitu ambacho inabidi mjue na I think ilienda viral.
2021 leo hii ni 2023 baba.
Yeah, ilienda viral. Aliniambia mimi kwamba ana ngoma na niliongea naye vitu vingi, nakumbuka kikubwa ni hiyo kwamba ana ngoma na Bob Marley.
Alikuwa unawaka alikuwa Times pale waga mna nani, mna kipimo cha baadhi ya
He was vitu. Actually alikuwa vizuri kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho yuko na Kajala.
unaweza ukathibitisha.
Na nakumbuka aliniambia kwamba oya, Kajala yuko chini hapo kwenye gari ananisubiri. Kwa hiyo I think alikuwa vizuri.
Nikiangalia blessing ya nani ya mtoto wake Anjela.
Anjela ngoma yake. Yeah.
Naona kama Kajala ndio ilikuwa shida pale. Anyway, tutaliongea baadaye. So alisemaje nani, turudi tuachane na Bob Marley na Harmonize.
Okay, so Anjela
Anjela alikuambiaje wakati mnakutana? Unakumbuka nini wakati huo?
nachokumbuka, kwanza mara zote tunaongea, mi nilikuwa nimeconcentrate zaidi na tatizo lake la mguu, kwa sababu kama unakumbuka hata tunasema wimbo wa All Night hatukudhani kwamba ungekuwa vile kutokana na matatizo yake, kwa sababu hatukujua before. So baada ya kujulikana kwamba ana matatizo ya mguu, kitu cha kwanza mimi kwa Anjela alivyokuja tu kwenye interview, piga piga story nini, alikuwa analia sana kwa sababu ile excitement ya kwamba Harmonize anamuongelea mazuri. Then wamekuja kwenye interview yangu, alikuwa ndo kama siku moja nyuma kapewa ile chain ya Konde Gang kwamba like yo, you're official, unaosoma. So alikuwa excited. Nikamuuliza okay, so now that umekuwa chini ya Konde Gang na nini, vipi kuhusu masuala ya matibabu sasa, kwa sababu tunaamini wewe ni biashara yao sasa hivi. Nakumbuka nilichojibiwa ni kwamba alisema wameanza matibabu ya hapa nyumbani, lengo lilikuwa ni kwenda India, umenielewa? Lakini kwa nini hawakwenda India? Kwa sababu Matibabu aliyoanzia nyumbani ilikuwa inatakiwa yapewe muda. Umenielewa? Ni issue ambayo ilikuwa inaonekana inaweza ikawa ndani ya uwezo wa hapa home kwamba atumie dawa zitampa afueni fulani, baada ya hapo then watajua kwamba inatakiwa aende India sasa au aendelee na hayo matibabu ya nyumbani. Na nilitolewa wasiwasi kwa sababu najua manager Harmonize Jembe ni Jembe pia ni doctor.
Okay.
So uwepo wa Jembe ni Jembe pia Konde Gang nikaamini okay, then ni vitu ambavyo sio shida kufuatilia.
Sasa Umeuona lakini wimbo mpya kwamba anasema kilicho mshindwa yani kwanza kuna conspiracy theories amezianzisha. Ulinipa mfano mmoja ule wa amemportray Kajala na Harmonize kwamba ni karma.
Na Harmonize. Yeah. Ni karma.
Ielezee karma.
Okay, before tujaelezea swala la mguu na wimbo wa Blessings, content wise ya audio video, nilikuwa namwambia Gray, actually ilikuwa tu ni story, najaribu connect vitu. Wakati Harmonize ametoka WCB, nakumbuka mwanzo mwanzo pale kuna wimbo aliutoa, I don't know unaitwaje ule wimbo, ambayo kama unaikumbuka utaniambia. Harmonize alimtumia Video King anafanana na Diamond. Wimbo gani ule? Anafanana na Diamond kabisa yani.
Nakumbuka.
Unakumbuka hiyo? Yeah.
Utauona hapo tumekuwekea hapo.
Tutakuwekea hapo chini. Yeah. So Harmonize alitumia hiyo, watu wakachukulia kama man, Harmonize labda kati ya dongo.
Namkumbuka anaitwa nani yule jamaa, alikuwa ni modo hivi, alikuwa maarufu sana Instagram.
Yeah.
Akamtumia yuko kwenye swimming pool fulani hivi.
Swimming. Yeah man. Nakumbuka ilipotokea ile, watu wengi wasema Harmonize bana, Harmonize anamzingua Diamond nini nini nini. Okay, anajaribu kuonesha tu kile ambacho labda alikuwa anatamani watu wakijue, like kwamba yo hii ngoma ni kwa ajili ya mwana. Umesoma? So kuprove hiyo naweka hata mtu anayefanana na yeye. So nikamwambia Gray ni kwamba Harmonize amefanya mara mbili. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni kwenye ngoma yake, lakini kwenye ngoma yake ya Single Again ile video, yule video vixen pia ni amekuwa portrayed kama ex wake, anafanana na Kajala na nini.
Yeah. Yes.
And kuna vitu vilitokea pale katikati baada ya ile video kutoka, like watu wakawa wanaongea ongea. So nikamwambia Gray, Harmonize alitumia videos mbili tofauti, lakini yeye Anjela kwenye Blessings kamtumia mtu anayefanana na Harmonize, at the same time mtu ambaye anafanana pia na Kajala. So karma.
Kwenye video moja. Yeah.
Yeah, karma is it. Kuna watu wanasemaga hapa.
Yeah, karma is a bitch.
Unasoma. So mwisho wa siku Blessings ameongelea kuhusu tatizo la mguu, ulikuwa unasema kwamba ni moja ya issues ambazo zina
Anyway, na lakini ndio hizi anasema ndio chanzo cha kwa nini ameondoka pale. Ukiangalia lyrics zake ni kama unaona kabisa anasema kwamba lilipoanza kwanza jeshi lilinifanya nijipinde, lilipoanza gwaride
Okay. Yeah.
ndio sijui ndio yakanishinda, sijui yakanyosha mikono juu. Na gwaride lenyewe sasa hajalisema ni lipi, lakini kwenye video ukiangalia unaona gwaride lenyewe ni anataka yani Kajala, uwepo wa Kajala. Kwa sababu unamuona kama yule Harmonize wa low budget anakuja anataka kumpa pesa Anjela, alafu Anjela nani yule Kajala wa low budget anamzuia, kama umeona kwa ile video ilivyo.
Yeah.
So ndio unaweza ukafungua labda kwenye video, lakini mimi siamini pia kwenye video na yeah, wote ni so unaona nani ni Kajala na nani.
Kajala wa low budget. Man.
So
By the way, nimeona interview moja hivi ya Rick Media. Watu wanahoji wale wawili, Kajala low budget na Harmonize low budget, then ni wana date kumbe ukweli yani.
Wa low budget, yeah.
Yeah, yani
Sema siamini mambo ya hizi nani Rick Media na respect sana kama Ricky, lakini hao watu wakishapata wawili hivyo wanatengenezaga sometimes.
online. Yeah. Wanataka kama start family ya kwenda.
Sijui ilikuwaje wakapatikana eti Harmonize na Kajala
So low budget sasa walikuwa wanaangalia. So coincidence.
au coincidence tuamini, okay.
So point yako ni kwamba kwa hiyo kwa mujibu wa video ya Blessings ni kwamba Harmonize, he was ready to provide.
Yeah. Lakini mi naweza nikaelewa kwa sababu kweli Harmonize ndo alivyo.
Yeah.
I know the guy.
Yeah.
Nilimjua Harmonize, nilimfahamu akiwa humble guy mwanzo kabisa, akiwa anatoa ngoma yake ya kwanza, ya pili, tulikuwa you know.
Yeah. Yeah.
Alafu nikamjua pia baada ya kuwa Harmonize mkubwa tu tayari ameshaondoka na WCB.
Yeah. Yeah.
In person ni mshikaji ambaye yuko hivyo yani.
Yeah. Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilivyoona ile nikasema okay, ni kweli alikuwa anamzuia, kwa nini amzuie? So Kajala ndio sababu, lakini Harmonize ukimsikiliza kwenye ngoma yake nyingine,
Kama kuna watu walimshika masikio Anjela wakawa na mdrive, na that's a question to ask, umenielewa?
yes. Ni kina nani hao?
Lakini pia kwa
Umeona interview ya Anjela na Millard Ayo?
actually sijaiona, lakini nimeiona tu.
Mimi nimeiona, sijaangalia yote, lakini moja ya kitu ambacho Anjela anasema ni kwamba hajawahi kuwa mshikaji na Harmonize and I was okay.
Hawakuwahi kuwa washikaji. Of course inawezekana. Kwa nini yani wawe washikaji? Wakati wamekutana Instagram.
Si bosi, labda tunafanya kazi sehemu moja. Unajua ukiona ile dadangu
Unajua Harmonize na Anjela ni watu wamekutana Instagram, si ndio?
ina make sense kwa hiyo.
Wamekutana Instagram. Instagram imemkutanisha Harmonize na Anjela, okay. Then baada ya pale ilikuwa ni kwa sababu ya wimbo mmoja. Baada ya wimbo kujulikana kuna matatizo na nini, okay, then we can do something kwa pamoja tukusaidie. Imeanzia pale, umenielewa? So kuwa washikaji au kutokuwa washikaji nadhani ni vibration, kitu unajua vibe, like vibe ya Harmo na Anjela kama zingekuwa zina connect, hata kama wasinge sign kama mtu na mfanyakazi wake chini ya lebo moja, wangebaki tu kuwa washikaji, hata wangefanya tu ile ngoma moja, kwa sababu tuna hiyo situation.
Na
Kuna wasanii wakubwa wana washikaji wapo low level ya chini kabisa, low budget yani kabisa, na wanaishigi tu hivyo, akwambia yule mwanangu kabisa, umesoma. So kutokuwa washikaji Anjela na Harmonize nadhani tena ni noma, yani ni vizuri kabisa, yani noma, kazi kazi, umenielewa?
Kwamba maana yake ilikuwa ni kazi tu ilituunganisha.
Hebu imagine Diamond na Zuchu wasingekuwa washikaji, maanake wasingekuwa hata wapenzi pengine leo hii, umenielewa?
Okay. By the way, nitatamani siku zijazo tuje tujadili, najua ni sensitive, lakini itabidi tujadili legacy ya Diamond kwa wasanii wake, especially Zuchu.
Yeah.
Unajua mwanzo alipomchukua ilikuwa unaona amchukua kama msichana, unajua zile nini nini, alafu kudate naye ina je, kudate naye imepunguza ile legacy, labda alikuwa analima ile ya au ndio unacheza unaumia unapochezea.
Alikuwa mdogo wangu, nakumbuka ni mdogo wangu kwa sababu hata nakumbuka kuna interview moja nimeiona ya Millard Ayo again, shout out to Millard Ayo by the way man.
I don't know. Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Ya Babu Tale juzi tu. Babu Tale alikuwa anaelezea unoma wa Harmonize, anasema by the way mimi napenda sana Harmonize na nini, ni mimi na yeye tunakutana tunasalimiana hata kama ni mara chache. Millard akamuuliza unapenda wimbo gani sasa hivi karibuni? Akasema mimi nilipenda sana Uno. Na hii wimbo ngoma amefanya na Marioo naogopa. Harmonize kaandika sana mle.
Yeah, sure.
Umesoma, akaelezea scenario ya Rayvanny kutoka na kulipa milioni mia ngapi sijui bilioni, lakini bado ni washikaji na Diamond. Then akasema sasa hivi tunawekeza zaidi, kwa kulipa hela ni lazima ukitoka WCB, na sasa hivi tumewekeza zaidi. Kwa hiyo mtu kama Zuchu, nimesoma,
Na by the way, sijui kwa nini watu wakuwa wanalalamika kulipa hela. Lipa pesa my friend.
of course that's a businessman.
Watu wamewekeza everything.
Ndio maana nakwambia nini vizuri, hata kama Harmonize na Anjela hawakuwa na ushikaji. Kwa hiyo hata kama Harmonize angetaka Anjela alipe hela, maanake those business ish is not about urafiki.
Babu Tale akasemaje?
Babu Tale, okay, Millard alimuuliza, unajua ulikuwa unajua kama Diamond na Zuchu ni wapenzi? Ulivyojua ilikuwaje? Babu Tale akasema alishtuka, then akauliza, akasema by the way ni fresh, na kwa sababu naona Diamond pale anaoa. Yani Babu Tale yeye anasema kwa jinsi ambavyo namuona Diamond alivyo na Zuchu sasa hivi, seriousness alionayo, anaoa na anatamani Babu Tale iwe hivyo.
Natamani kujua Babu Tale alipima nini kwa Blaza.
Mi pia natamani. Na akasemaje? Nafurahi zaidi aoe kwa sababu leo hii ukisikia mara Zuchu naye anataka kutoka, nadhani atalipa shingapi kama sio mabilioni 5 huko na nini, afu mambo sio mambo. Kwa hiyo kuzuia hiyo, bora tumchukue kabisa awe wa kwetu ili asiwaze mambo kama hayo, umenielewa? So pengine wangekuwa washikaji singefika hiyo level.
Kwa hiyo unataka kusema mkataba umegeuka mahari au?
Yeah.
Anyway, sio rasmi, lakini sio nimependa ulivyoielezea kwa upande wa Babu Tale, but nadhani tutakuja kujadili siku moja hapa legacy ya Diamond kwa Zuchu.
Yeah. Kwamba amepotea baada ya kuingia kwenye relation.
Yani tupo kwenye uhuru wa kimawazo wa kuweza kuona kwamba amefanya kitu kikubwa tukatenganisha mahusiano yake ya baadaye. Sababu naamini kweli, sidhani kama alikuwa kweli amemchukua ile amfuge alafu baadaye iwe hivyo. I think ni uwezi watu wanaishi pamoja.
Inatokea, unajua love, anasema mapenzi bro. Yeah, mapenzi ni kitu. Okay, by the way, unajua nimesikia hiyo kwamba Zuchu alikuwa anaishi kwa Diamond. Wakati
Hiyo ilikuwa sijui, mimi sio mfuatiliaji wa showbiz sana kama details, hapana.
hujajua? Mimi sisemi kama najua, nilisikiaga kwamba kuna kipindi Zuchu alikuwa anaishi kwa Diamond. Kwa kama I don't know, ndo hapo mimi najaribu ku yo nasema nimewahi kusikia nyumbani.
Kwa nini? Alikuwa anaishi kwake yani kama mke na mume au kama chumba chake kama msanii.
Sio kama mke na mume. Home, lakini nyumbani kwa Diamond, yeah.
Sema mama yake Zuchu si mama nani, si Mama Hadija ana nyumba kubwa tu.
Adija. Yeah. I mean,
Unajua Zuchu ameweza kutembea na mama yake zamani sana kwenye miziki hizi na nini kitambo.
yeah. Sasa mimi sijui hizo stories zilikujaje au mimi nilisikia wapi, but nilisikia kitu kama hiko.
Lakini sidhani kama ni vizuri pia kuwa mzazi wa mtu online. Kwa hiyo inapotokea, lakini tulisikia iko hivyo.
You see?
So you never know.
Mi point yangu ni kwamba Inaweza ikawa ni vizuri Diamond kuwa kwenye mahusiano na Zuchu au mtu yoyote ule kuwa kwenye mahusiano na mfanyakazi wake. Nadhani inaweza, lakini issue ni kwamba yeah, umesoma, yani yoyote ule kuwa na mahusiano na mfanyakazi wake, it might be right, you know?
Yeah. Napenda hiyo positivity.
Najaribu ku relate na Babylon system ya Africa kama sio Tanzania. System yetu ni kwamba kama tu msanii akitoka kwenye lebo ukimwambia alipe fedha, naona ni chuki, wakati alikuwa chini ya mikataba na ulikuwa na provide kwake, hiyo ni chuki tu, wakati it's business. Umenielewa? Leo hii ukiwa na mtu kwenye mahusiano mkiachana, then akaendelea kufanya kazi kwako, akawa anaobey kile ambacho wewe unaongea kama bosi kwake, sio mpenzi, inaweza ikawa ni chuki kubwa zaidi ya ile ya mtu kulipa hela wakati anaondoka kwenye lebo. So I'm trying to think out loud ni kwamba will things work out baada ya wao kumalizana kwenye mahusiano?
Yeah. That's deep, man.
Ikitokea, hatuombei waachane, ila ikitokea hawako tena kwenye mahusiano kama mtu na mpenzi wake, sio kama mtu na mfanyakazi wake, tutaendelea kuona ile love na ile energy ya mtu na bosi wake kama iliyokuwa before hawakuwa kwenye mahusiano.
Unakumbuka ile mada tuliongea mwanzo ya holistic approach, kwamba mtu yule yule unaokuwa naye kwenye mapenzi ndio yule yule unayekuwa naye kazini.
Yeah.
Inahitaji intelligence ya juu sana.
Umenisoma sijui eh? So maana yake unaweza ukamsababishia huyu Tony 16 wa East Africa, unaweza ukamsababishia matatizo ya nyumbani yakamwathiri kazini. Again, unaweza ukamsababishia matatizo kazini yakaathiri na nyumbani. Inahitaji mtu smart sana kuweza kuweka hizo layer mbili ili vitu visiweze kucollide pale katikati.
Yeah.
Umenielewa?
Yes.
So tutaongea kama ni legacy inaisha au la.
Oh yeah. WeTalkMusic. Hivi ndivyo ambavyo waga tunajadili mziki, na hapa haina formula.
Yeah.
Ni vile ambavyo stories zinakuja. Tuna uzoefu kwenye game, tuna deal na wasanii daily, tunasikiliza mziki sana, ni maisha yetu. Kwa hiyo hichi sio kitu tunafanya sisi, ni hiki kitu.
Sema mi kitu ambacho bado sijapata nanili, hatujamaliza I think. Ni kwamba Anjela kwa mujibu wa video ni kwamba Kajala ndo aliyekuwa anabana vitu visitokee kwake.
Ni shutuma, zinabaki kama ni shutuma na according to video.
According to video yani.
Lakini sasa issue ni kwamba unajua nini, Tony?
Yeah.
Video inarekodiwa siku nyingi baada ya audio. Kwa hiyo feeling halisi ziko kwenye sauti.
Kwenye sauti. That's what I want to say. Kwa sababu mimi nilikuwepo, unajua wapi?
Kwa hiyo ukisikiliza sauti
Mimi nilikuwepo siku Anjela anafanyiwa ile party, welcome party I think, ya Konde Gang. Nilikuwepo pale HQ Konde Gang. Kajala alikuwepo na Harmonize. Naona kulikuwa kuna love yani.
Sasa unajua inawezekana binadamu siku ukifanya moja, yani unajua mtu anapokuambia kwamba mume wangu ananipenda, azungumzii kila siku, kuna matukio kadhaa tu anayakumbuka.
Au ndio hivyo? Yeah.
Na akikwambia hivyo anakuchukia, azungumzie everything, azungumzie tu kadhaa machache mabaya ambayo ndo anayakumbuka.
Matukio fulani hivi ya maudhi, yeah. But
So I don't know yalitokeaje mpaka wakashindwana. Miaka mingapi? 2021 mpaka miwili walikaa.
2021, miaka miwili sasa hivi. What nilichopenda zaidi ni kwamba ukiachana na story ambazo tunazisikia, ukiachana na uhalisia ukweli ambao upo pengine hatuujui, ila alichokifanya Harmonize, that's OG, kwa sababu kama aliamua kumwanzishia safari ya mziki Anjela kwa namna yoyote iliyotokea hadi akawa vile, alimwachia platform zake, account na nini, man bro, yani ile ni career nikamwachia, umenisoma eh?
Na akaunti amemwachia YouTube.
Kamwachia maisha, kwa sababu kama leo hii angeweza kuviseize, yani unajua kuseize ni bora kuchukua, hakuna mtu angemdai, lakini pia Anjela ilibidi angeanza upya tena, unasoma kwenye platform na nini.
Okay. Na hamna mtu ambaye angemdai. Yeah.
So leo hii tunaona Anjela ameachia audio ya Blessings within a day, inapata views wengi on trending, inafanya vizuri. Kaachia video jana, leo hii ina zaidi ya streams 300,000 na 400,000. Hiyo ni kitu kikubwa, ni mafanikio, kwa sababu tunajua kibongobongo sio tu bongo. Hii kitu nimewahi kupiga story na wasanii wengi wa nje ya Tanzania, nje ya Afrika. Ni ngumu sana msanii kuweza kusurvive baada ya kutoka kwenye record label ambayo ilikuwa ni kubwa, especially iliyomuintroduce kwenye game. Umenielewa?
Sema Harmonize alisema alitoka mbele ya Kipara, Asake wa Tandale na
Umesoma Natale, ila leo hii yuko hapa, si ndio? Nasema ndio maana mimi waga nampa sana maua Harmonize.
ni mwamba na kiburi yule.
Umesoma? Ni ngumu sana kuweza kusurvive. Kwa hiyo mtu kama Harmonize kutoka WCB kusurvive mwenyewe na kuwa hivi leo ni noma, yani sio tu Tanzania, hata huko duniani.
Na haitokei mara nyingi, haitokei mara nyingi. Na
Umenisoma? Mtu kama Anjela tumuombee Kwa sababu end of the day it's about Tanzanian music industry, sio kuhusu Anjela au Konde Gang.
No. No.
Kama leo hii tunaona shot yake ya kwanza Blessing ina mafanikio, ina blessings, yani from audio to video.
So, kabla hujaendelea Tony, sijapenda sauti aliyoimbia ya kwanza.
Yeah.
Man, au wewe au mimi ndio nilipenda alivyoshuka pale.
Mimi nikwambie, mimi niseme kweli, mimi nimesikiliza nyimbo nyingi sana kiukweli. Nimemsikiliza Anjela kwenye nyimbo nyingi sana. Anjela mimi ni rafiki yangu yani, yeah, Anjela yani we in good terms, yani tunaongea vizuri.
Okay.
By the way, juzi pia alivyoachia wimbo yani nilimDM nikamwambia unyama, akaniambia asante na nini.
Huwezi amini nimewahi kukutana naye tu nikamwambia, "Hey, I really appreciate unachofanya Planet Bongo," lakini sijawahi kuongea naye.
I think kwa sababu nimekutana naye wakati anaanza safari ya muziki, kuja kuwa introduced pia kwenye show yangu Zege.
Okay.
By that time tumekuwa tukifanya hivyo. Mi Konde Gang by the way ni familia yangu yani.
Kwa nini ameimba vile?
Mi naujua uwezo wa Anjela anapenda nini, lakini ile ngoma mi haijani bless sana kwa aina ya tone aliyotamani kuitumia.
Lakini uandishi nimependa alicho.
Uandishi ni mzuri na nini, ila delivery yake kuna baadhi ya verse, kuna baadhi ya sauti fulani mi sijapenda kiukweli.
Na. Sijui kwa nini Anjela ana struggle sana kwenye zile sauti, lakini especially mwanzo, I don't know producer kwa nini aliipanga vile ile ngoma kiukweli.
Lakini sasa umeona uchawi wa muziki?
Imeenda.
Uchawi wa muziki ni kwamba wewe namna ambayo au mimi namna ambayo nadhani angeimba ingekuwa noma zaidi, hajaimba na imekuwa noma hiyo namna aliyoimba.
Alafu nadhani ndio uhuru ya tuipe hiyo sanaa, tuipe hiyo sense ya uhuru. Kwa hiyo hata tunavyo talk music hapa inakuwa ni kwa sababu kazi ya sanaa ni iachiwe, alafu izalishe emotions kwenye jamii, alafu hizo emotions ndio zitufanye sisi tu react, tu jadili.
Yeah.
Kwa hiyo ni mjadala unabaki kuwa mjadala.
Umeona ulichokisema kwamba tuache sanaa iwe huru then iamue.
Yeah. Yeah.
Umenielewa? Juzi nilimuuliza Connie Bailey kwenye The Cruise, nilisema hivi, Bongo Flava imekuwa recognized na Grammy, so unaiona Grammy, unaiona Bongo Flava ikileta Grammy Tanzania, eh? Unajua alichoniambia? Sioni Bongo Flava ikileta Grammy Tanzania. Kwa nini? Anasema industry ya Tanzania imekuwa ngumu sana kuruhusu vitu vipya, yaani wasanii wapya ambao wana testi tofauti hatukuwahi kuwa nazo, kuzipa nafasi then kuona zitakuwa na matokeo gani, kwa sababu leo hii tunamjua Alikiba, tunamjua Harmonize, tunamjua Diamond, tunamjua Darasa, then tunaamini kila mtu mpya anayekuja kwenye game inabidi awe na characters kama hawa ambao wanafanya vizuri ili tumuone ni mzuri, lakini kumbe kuna namna tofauti ambazo tunaweza tukafanya game yetu hii iwe ni ya tofauti kutokana na characters tofauti ambazo zitakuwa zinapewa nafasi.
Yeah. Oh yeah, tumemaliza hivi na hii ni WeTalkMusic, inaga formula inaga nini, yani tunaongea yani, alafu tukimaliza tutakutana episode ijayo, na unaweza ukatuambia tuongelee nini chini pia kwenye comments, ndio?
Yeah. Kabisa. Yeah, si kama tunakwambia hivi, sisi hatutaki interview like tumtafute sijui nani.
Wa nini? Wa nini?
Yaani sisi tunachokitaka ni kwamba wasanii fanyeni kazi yenu then we will do our part.
Yes. Na ndo kazi yenu.
Unasoma, tukipata tu kazi ya msanii yoyote sisi tunaamua kuiongelea, tunapiga story, WeTalkMusic, au sio?
Oh yeah.
Yeah man.
Inaishaga hivyo yani.